Mambo vipi?
Nashukuru, niambie ndugu yangu Lokoma, naona umekuja kunitembelea tena kwa mara nyingine, niambie ndugu zangu.
Fresh kabisa.
Yeah. Kweli Simba tumepoteza mechi kule Zanzibar, ambao mechi asilimia kubwa ya Watanzania wengi tulikuwa tuna matumaini na ile mechi. Yaani mechi kwa tuna matumaini nayo, na wana Simba wengi tulitarajia tunachukua ubingwa wa shirikisho. Sio wana Simba, nadhani hata Watanzania wengi tulitarajia na tuliamini Simba italeta ubingwa wa shirikisho. Na kila mwana Simba wa Tanzania tulikuwa tuna furaha mara ya kwanza timu kutoka nchini Tanzania kuchukua ubingwa wa shirikisho. Lakini bahati kwa upande wetu tumepoteza ubingwa, tumechukua Berkane, japo kuna fitina nyingi zimeendelea uwanjani, tumeziona, hakuna mtu asiyojua zile fitina, lakini sisi tunashukuru Mungu, tunaelekezea nguvu katika ligi kuu pamoja na FA, kwa sababu tunataka tuchukue haya makombe yote mawili. Sisi wana Simba kwa kweli tumeumia kutokana na yale matokeo, na asilimia kubwa tunaona kabisa kafu kuna upande na bezi, na unaona kabisa kafu kuna sehemu fulani wana bezi, wana timu zao za kuchukua ubingwa wa Afrika, sio sisi kutoka Afrika Mashariki. Lakini sisi tunashukuru, all in all tutakutana katika ligi kuu. Kesho tuna mchezo KMC, si ndio? Kesho tunacheza mchezo KMC pale, tunacheza na Singida Big Stars. Ila kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, Singida kwetu sisi tunaona mechi rahisi sana kwa upande wetu sisi. Yaani kwa level ya Simba ilipofikia, kwa quality ya wachezaji wa Simba mmoja mmoja, kwa michuano yote kwa kucheza Simba, kwa level ya Simba sasa ilipofikia, hakuna timu ya kuihofia katika ardhi yetu ya Tanzania. Yaani sisi hakuna timu yoyote ya kuihofia katika kutoka ardhi yetu sisi ya Tanzania. Yeah.
Sakata la Musa Kamara pamoja na El Capitano, mzoefu pale Simba, Fabrice Ngoma, unafikiri ni sababu zipi ambazo mambo mengi yameibuka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji tofauti tofauti, ule ugomvi na mazozano ya Musa Kamara pamoja na Fabrice Ngoma?
Haya ni matukio ya kibinadamu. Binadamu tunavyoishi, kukwaruzana, kukoseana kumo, hasa hata kwenye makazi hata tunaofanya sisi, kukoseana maofisini, makazini kipo. Nadhani hata wewe kazini kwako unapofanya kuna siku utakoseana na mtu, lakini mtarekebishana, mtakaa sawa, maisha yanaendelea. Ni moja ya binadamu. Unapomwongelea Kamara unamuongelea binadamu, unapomwongelea Ngoma unamuongelea binadamu. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu, amekoseana kama binadamu, kule walifanya ile tukio hadharani mbele za kamera, lakini huwezi kuzuia hisia za binadamu. Yaani matukio ya kawaida, na mpaka sasa hivi watu wapo sawa, maisha yanaendelea, sio jambo la kulijadili kwa sababu wale ni binadamu na binadamu tupo kwa ajili ya kukosea, kwa sababu tumeumbwa kwa makosa. Mungu si katuumba kwa makosa. Ili uwe binadamu kamili lazima ukosee. Moja ya makosa ndio yale pale yaliyotokea uwanjani.
Tutarajie mchezo wa aina gani kesho Singida Black Stars na Simba?
Yaani Simba tunaenda kwa mchezo wa hasira, kwa tunaenda na hasira nyingi. Sisi tumebadilisha gia. Tunautaka ubingwa wa ligi kuu chini juu. Kwa hiyo tuwe mabingwa lazima hizi mechi za mbele zote tushinde. Kwa hiyo sisi tuangalie anaokuja mbele nani, tunaangalia ratiba. Anaokuja mbele ndio huyo huyo. Sisi kazi yetu ni kuangalia ratiba, nani anakuja. Anaokuja ndio tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kucheza mpira na Singida, tunaenda kumfunga Singida. Na sio Singida. Yaani kwa Tanzania sisi sasa hivi tulipofikia Simba Sports Club, hakuna timu tunayoogopa. Ile Singida kama inawezekana wachukue wachezaji wawili Yanga, si watatu, wachukue wapo wadoko wadoko nchi nzima, unganishe timu moja. Lazima tumpige. Sisi Simba Sports Club tushabadilika sasa hivi, tuna roho ya kimafia. Ndio maana sasa hivi tumetangaza lile neno ubaya ubwela. Neno ubaya ubwela unaweza kulichukulia neno la kawaida sana, lakini ubaya ubwela unatumika paka Marekani. Trump kipindi anagombea urais, kauli alikuwa anaitumia ya tunasema kauli ya kauli mbiu ilikuwa ubaya ubwela. Tumeona watu wengi wamekuja na kauli zao nyingi hapa, sababu saachia si nini, zote zimeondoka, iliyobakia ni kauli moja tu, ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela tumeuhamisha kutoka kafu tunauhamishia ligi kuu. Yaani ubaya ubwela kazi yake si ni kuhamisha. Kwa unavyomwona mtu ana machumba vile anatoka chumba hiki anahamia hiki, ndio sisi. Ubaya ubwela tukitoka huku tunauhamishia huku, tukitoka huku tunauhamishia huku. Kwa sasa hivi tumeurudisha huku ligi kuu. Timu yoyote inayokutana na Simba ijiandae kwa ajili ya ubaya ubwela. The bad is back, yani lazima sisi tukupige. Kwanza sisi tuna hasira ujue.
Twende kwa watani wetu, twende kwa watani wenu Young Africans, ambapo siku ya tarehe 15 pengine mechi inaweza ikachezwa, lakini mambo mengi yameibuka. Young Africans walikuwa wakisupport Berkane wakavaa jezi la bado pia Walionekana wakifurahishwa na matokeo yale wakiwa wanakunywa kahawa kwa viungo tofauti tofauti. Nafikiri kuna namna fulani utani wa jadi unapelekea mpaka watu kutokuelewana na kutengeneza magomvi au kutokuwa na maelewano.
Yaani hilo swali unaniuliza ndio jibu la maswali yao kipindi wanahoji kwa nini mashabiki wanapigwa wa Yanga. Ilionekana klipu nyingi mashabiki wakiwa wanapigwa wa Yanga. Kwa hiyo majibu yao sisi tumeshindwa kujibu, bahati nzuri wamejibu wenyewe jana. Kwa hiyo Young Africans imejibu maswali kwa nini walipigwa. Walipigwa kwa sababu wakorofi. Yaani walipigwa kwa sababu wakorofi. Simba sisi tunatetea nchi. Sisi tunataka tuchukue ubingwa wa Afrika. Baada ya kuona hawa ndugu zetu hawana ndugu na sisi tukatoa onyo. Kama wewe unakuja uwanjani kwa nia mbaya usije. Tulitoa nini? Onyo. Haukatazisha mtu kuja, lakini uje kwa nia nzuri. Lakini ukija kwa nia mbaya usije. Na ndio maana unaona watu waliokuja waliopigwa wale wamekuja kwa nia mbaya. Tumeona jana anafanya support ya kuwashangilia Berkane, si Waarabu. Maskini ya Mungu, watu wenyewe wana support hata wafikirii, yani hata yani Berkane yenyewe hata hawajui Yanga. Yaani wana support watu ambao watu wenyewe hata hawajui, maskini ya Mungu. Afu kitu asokijua wale Waarabu, yani Mwarabu siku zote hajuagi jinsia mbili. Mwarabu maisha yake yote anajua jinsia moja.
Kwa maana gani unasema hivyo?
Yaani Waarabu wanajua jinsia moja. Sasa kama wao wameenda kwa Waarabu kule, wamekaa jukwaa la Waarabu, basi shughuli imeisha.
Ha?
Tumwakosa. Tumwakosa. Waliokunywa kahawa jana wote, basi hamna kazi, hamna shughuli, tumwakosa.
Wale wakunywa kahawa wote.
Mwarabu, kwani nikupe siku, kwani nasema basi. Mwarabu duniani haamini kama kuna jinsia mbili. Wao wanaamini kuna jinsia hiyo moja. Kama unakuja una ndevu, mzana kuna kama umepaka wanja. Kama umekuja umevaa suruali, mzana una sketi. Sasa wewe unaenda unajishobokesha, unaenda hadi kusupport Waarabu, unachekelea na kuthibitisha kabisa kwamba wanachekelea na muunga mkono. Unakumbuka goli la Aziz Ki waliofunga South Africa? Unalikumbuka? Yanga hajalalamika.
Alilalamika.
Jana nakwambia sisi hata hatujaumia, hatujalalamika. Tafsiri yako unaelewa nini? Tafsiri yako unajua? Sasa kama wewe mtongoze mwanamke kila siku kukataa kutoa madhaifu, afu siku akikukubali anakusifia. Ndio wale sasa jana. Jana wanasifia Waarabu. Lile sio goli lile. Sisi hata hatujalalamika. Sisi na nini? Yaani wewe unamsifia. Tena ushauri na shauri wana Simba. Wana Simba tusijaribu kukaa karibu na Waarabu. Waarabu hawajuagi jinsia nyingine, wao wanajua jinsia ni moja tu. Ukikaa karibu na Mwarabu basi. Godi Yanga basi. Mwalimu basi. Kizinga basi, ammo. Ammo hampo pamoja na sisi. Sasa hivi tunawaogopa. Tunaogopa. Mlioshiriki kunywa kahawa jana wote ammo. Ammo. Yaani unajenga urafiki na Mwarabu. Mwarabu sio mtu wa kujenga naye urafiki. Waarabu sio watu wa kujenga nao urafiki. Na tukikuwa unajenga urafiki na Mwarabu tuna wasiwasi na wewe. Wewe unajengaje urafiki na Mwarabu? Wewe ushawahi kuona Simba sisi tunapokea Waarabu?
Hapana.
Wewe ushawahi kuona Mwarabu anakuja sisi tunahangaika nao? Tunajua sisi wale shida zao sisi tunazijua. Sasa ndugu zetu ndio vile wametuthibitishia kabisa, na majezi amevaa kabisa, anakimbia barabara nzima na wanawatetea kabisa. Haya, haina shida, teteeni. Teteeni. Waulize wale na Waarabu walioenda kushangilia Zanzibar. Nyinyi waulizeni vizuri ndugu zenu walioenda Zanzibar kushangilia waliokaa jukwaa moja na Waarabu, kilichotokea kitu gani? Kaeni vizuri mwaulize hapo, atawahadisieni. Basi hammo. Basi, yani hammo sasa hivi. Hatuongei na nyinyi. Hatuongei na nyinyi, hammo, hatukai kitu kimoja sasa hivi. Yaani hii inaleta ile kitu kwamba sisi Simba, umeona sisi Simba Sports tulivyo. Sisi tunajua utani unaishia wapi, utani una mipaka. Walivyokuja wale Berkane, nani waliokuja kwa twaga Yanga, umeona?
MC Alger.
Unakumbuka wale?
MC Alger.
Wale sisi tulishia kuongea tu. Haukumwona mwana Simba kanunue jezi ya wale. Shena Simba nunua jezi. Haukuona mwana Simba kaenda kuwapa mbinu wale. Haukumsikia rais au kiongozi au mwenyekiti wa Simba akisupport kwa support wale. Lakini tunaona alisimama alifuataji juzi, kiongozi mkubwa tu, makamu wa rais wa Yanga. Ulimsikia kauli alizoongea? Alafu leo eti unauliza eti kwa nini Simba anapiga mashabiki wa Yanga? Muulizeni rais wenu kaongea nini? Alioanzisha vita nani? Yaani hata kama Simba na Yanga ni utani, utani upo kwa mashabiki, sio kwenye uongozi. Unapoongea neno kiongozi, wananchi huko watakuchukulia nini? Ndio maana Simba huwezi kukuta kiongozi wa Simba anashadadia, yani wanashadadia kupambanisha matukio.
Rais wa Yanga unasimama, makamu wa rais unaongea kauli za kutatanisha kwa mashabiki wa Simba. Wewe unafikiria unajengea picha gani mashabiki wako wakienda uwanjani? Yeye ndo alianzisha sababu ya kupigwa wale mashabiki. Yaani kama wajui aliyosababisha mashabiki kupigwa makamu wa rais wa Yanga.
Lakini Mandala, unafikiri ishu ya kugombana hivi pengine si sahihi au ingeleta maafa makubwa uwanjani? Nafikiri tumeshuhudia mambo makubwa ambayo yalitokea kwenye dabi ya Zamalek na Al Ahly, mashabiki wengi walifariki dunia kutokana na ugomvi kama huu. Unafikiri ni sahihi kweli wanasimba kuwapiga mashabiki wa Yanga?
Umeona kitu kimoja. Wa kwanza kuanza kupiga mashabiki ni Yanga. Alipigwa Dr. Mo kofi mbele ya Ally Kamwe, mbele ya kamera. Mimi nilitolewa uwanjani KMC pale, nimeshikwa hivi bwana mashabiki wa Yanga. Rais wao, makamu wa rais, ndo akaanza uchochezi. Kwa hiyo sababu kubwa ya uvunjifu wa amani kwenye mpira ni Yanga kwa ajili ya ushamba wao. Sisi Simba huwezi kuta kiongozi mkubwa anaongea maneno kama yale, tunaongea sisi mashabiki au anaongea msemaji. Umeona Ahmed Ally alipoishia? Ahmed Ally alishia kubandika stika tu. Uliona sisi tulivaa makanzu? Uliona sisi tulitembea na vigoma? Uliona sisi? Kwa sababu Ahmed Ally kaishia tu kubandika stika, tumefurahi basi, si ndio? Lakini wao wameweka vigoma, si ni na nini, mara oka hawa, mara si ni na nini, mara si afuatile, mara vile. Unawatia watu hasira. Yaani kupigwa, watapigwa kutokana na kutia wao watu hasira. Na wana Simba sasa hivi wamebadilika, hawataki masiara kwenye timu yao.
Lakini hamna sababu nyingine ambayo inaweza ikatatua changamoto kama hizi na sio kupigana.
Mpira sasa hivi ushabadilika babu. Kwanza sisi Simba hapa Tanzania tuna undugu. Tushaona hao ndugu zetu sijui na ndugu zetu sio ndugu zetu. Wana wakuja kutuumiza sisi. Kwa sisi hatuna undugu. Na ikiwezekana sasa hivi shabiki wa Yanga usije kwenye mechi zetu. Na sisi kwenye mechi zenu hatuji. Kama nataka tuonane tutaonana kwenye dabi. Tarehe 15 sio lazima kila mtu ashangilie timu yake. Kwa sababu hamuwezi utani. Kwa sababu utani wafanya nini? Hawauwezi. Walianzisha hizi vita wao, Yanga ndio wa kwanza kuanzisha hizi vita. Kupiga mashabiki wameanzisha Yanga uwanjani. Kupiga mimi nimebinywa mbavu mara kibao pale uwanjani. Wao ndio wameanzisha. Alohamasisha mpaka watu waanze kuchukizwa na kupiga mashabiki, rais wao wa Yanga. Yeye ndo kahamasisha. Mbona mnaficha? Mnaficha nini? Hao hamchunguzi nyinyi waandishi, hamfuatilii kauli ya Arafati. Yule ndo kasababisha Arafati. Matukio yote ndo kasababisha.
Ndio.
Yeah.